Tumejiridhishwa kwa kasi inayoenda, lakini tuna mashaka muda ambao umepangwa kumalizika kwa mradi huu unaweza usikamilike kwa wakati. Kwa hiyo tumeiomba serikali wamsimamie mkandarasi kuhakikisha anakamilisha ujenzi wa barabara kwa muda ambao wamekubaliana wa mkataba wake. Mkandarasi asimamiwe afanye kazi usiku na mchana ili aweze kukamilisha ule mradi. Lakini jambo la pili ambalo tumeshauri serikali ni kuangalia mazingira ya design ya mradi ulivyo. Barabara zile zimetengenezwa, kingo za barabara ni nyingi ambazo haziwapi nafasi waendeshaji wa magari pale wanapopata emergency, mahala ambapo wanaweza wakapita pamekuwa shida. Kwa hiyo tumewaagiza wataalamu waangalie maeneo ambayo hayana ulazima wa kuziweka zile kingo, wazipunguze au kuzitoa kwa ajili ya kujenga mazingira rafiki ambayo yatasaidia miundombinu hiyo kuwapa fursa nzuri wananchi na wanufaike nayo. Lakini jambo la tatu, tumeishauri serikali maeneo ambayo tumekagua, tumeona kuna baadhi ya maeneo wananchi walishavamia, wamefanya maeneo ya mradi kuwa ni sehemu ya soko. Sasa tumeishauri serikali waangalie ni namna gani watakavyofanya kuweza kuwajengea soko kwenye maeneo yale ambayo kuna uvamizi. Vinginevyo ile barabara itakuwa gari zinapita na watu wanafanya biashara, kitu ambacho hakitakuwa sahihi na kitaleta ajali za barabarani.
Wanakamati wameonyesha wasiwasi, lakini tumewaambia kwamba kazi iliyopo ni tofauti na iliyokuwepo mwanzo, na hapa tulipo ni kwamba hawa wenzetu kila kitu wanakitengenezea hapa, wanakwenda tu kukipachika wanapokwenda site. Wameshaandaa kila kitu, kama ni slabu nini, wanakwenda kuziweka. Kwa hiyo tunaamini ifikapo mwezi wa sita tutakuwa tuko zaidi pengine ya asilimia 96, 97, kwa maana ya shughuli zote zile za msingi zitakuwa zimekamilika. Na niseme tu kwamba pengine katika mradi huu kitu kizuri ni kwamba kwa kweli serikali chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutoa fedha. Kama sikosei, tulikuwa tumetoa zaidi ya bilioni 130 na kama na sita hivi mpaka sasa. Kwa hiyo kila huyu mtu anapoleta hati ya malipo tumekuwa tunamlipa, na kwa hiyo hatuoni sababu kwa nini aweze kuchelewa. Kwa hiyo tuna hakika tutamsimamia. Kama tunaona kuna mapungufu, aongeze mafundi, aongeze wasimamizi, aongeze vifaa, lakini pia aongeze hata masaa ya kufanya kazi, kwa sababu na sisi tungetamani hii barabara iweze kukamilika ili kuondoa adha hizi ambazo tunakumbana nazo. Kuhusu pengine hao watu wanaofanya kazi, labda nitoe rai tu kwa wana Dar es Salaam kwamba wale ambao wanafanya kazi kwenye maeneo ambayo yanajenga, kwa kweli pia wanakuwa wanatukwamisha, kwa sababu tunapunguza kasi ya ujenzi, kwa sababu magari yanakuja, watu wameshapanga bidhaa zao, na wakati fulani yanaweza yakasababisha hata ajali, kwa sababu mtu anategemea barabara iko wazi, lakini unakuta watu tumeenda maeneo kama nadhani Buguruni, Gongo la Mboto, tumeona watu kwenye maeneo ambayo yana ujenzi yanaendelea kufanyiwa kazi kwa maana ya kufanyia biashara. Kamati imeshauri pia kwamba pengine hawa watu wangetafutiwa eneo lingine la kujenga, lakini sisi kama TANROADS tumesema tutawasiliana na wenzetu wa TAMISEMI ambao kimsingi ndio wenye mradi waliobuni, lakini ndio wana nafasi ya kutafuta maeneo mbadala ambayo hawa watu wanaweza kwenda kufanya kazi hata kwa muda. Kwa hiyo rai, wasijihusishe sana kufanya kazi kwenye maeneo, kwa sababu kwanza anachelewesha kazi, lakini pia ni hatari kwa maisha yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.